Shalom, shalom, shalom. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote mulipo mko wazima. Kwa siku ya leo, ndugu yangu, nakuya na mada ya kusema ZAMBI INAUWA. ZAMBI INAUWA. Utasema ZAMBI INAUWA je? Mbona tuko tunafurahia katika zambi? Kwa sababu kuna watu wengine wanaona zambi njo kuishi kwao, wasipofanya zambi hawataishi. Ndugu yangu, ZAMBI INAUWA. ZAMBI INAUWA. Inaua kupitia matendo unayofanya machafu, inapunguza miaka yako ya kuishi duniani. Nisikilize ndugu mpendwa, inapunguza miaka yako ya kuishi duniani. Kama Mungu alikutilia miaka 70 wala miaka 60 wala miaka 80, utastukia unakuwa unaangukia miaka 20, miaka 20, miaka 30, unafani unakufa kwa ajili ya zambi yenye uliifanya, ndugu yangu. Na ukiangalia kwa siku ya leo, ni watoto wadogo wanakufa sana, wazee wanabakia kwa ajili ya zambi. Utastukia ni mwingine, oye, angalia yule mtoto alikufa, bali mchoma na moto, alikuwa kibaka, aliiba. Angalia fulani walimkamata na mwanaume, wanaua, wanapiga. Labda watakupiga sana, wanakutia udhaifu ndani ya tumbo. Apata pita miezi miwili, miezi mitatu, unafariki kwa sababu ya kipigo kile walikupiga, wanakutia udhaifu, pengine ni mkichwa, wanakutia udhaifu labda ni mtumbo, kwa ajili ya zambi. Unajipunguzia miaka. Unapofanya zambi, ndugu yangu, jua unajua mwenyewe. Na kumwanzo utafurahia, lakini kumwisho vinakuwa uchungu kama upupu, vinakuwa uchungu ndugu yangu, kama magi sijui nikufasirie kama kitu gani. Lakini kipindi utakuwa natenda utafurahia, utaenjoy, utaiba, na utasema hapa hapa napata faida, naiba, napata makuta, napelekesha watoto kwa masomo, watoto wanasoma mbali. Utatosha rushwa, utasema hapana, hapa watu napata makuta kurushwa, watoto wana maisha mazuri wanaishi. Ujue ya kusema kesho utajutia na utalia. Utakufa mapema na wale watoto yako watabakia wanahangaika. Utakufa mapema na wale watoto wako wenye uko unawahangaikia kwa mambo ya wizi, kwa mambo ya marushwa, kwa mambo ya kusemea uongo ndio upate makuta. Ujue utakufa mapema na watoto utawacha, utahangaika, watakuwa vibaka kama wewe ulivyokuwa kibaka. Kumbe ndugu yangu, tujihadhari na zambi. Tujihadhari na zambi. Zambi inapunguza miaka, zambi inafanya inaua. Inaua mapema zambi. Inaua mapema. Watoto wadogo wanakufa kwa sasa kushinda hata wazee. Wazee wanabakia, watoto wadogo wanakufa mapema kwa ajili ya zambi. Lakini unapojijua kusema hiki niko nafanya ni kibaya, acha nikiache, nimtafute Mungu, acha nikiache, nimwamini Mungu, ndugu yangu, na utasevu maisha yako. Utaisevu maisha yako. Tena tuangalie kitabu kia Zaburi. Mkitabu kia Zaburi 90 inasema, 90 inasema 90:10 inasema, kwa maana siku zote zimepita kwa hasira yako. 90:10, pardon. Siku za miaka yetu ni 70, au labda kwa sababu ya nguvu 80. Hata hivi kiburi chao ni kazi na taabu tu, Kwa maana umepita upesi, nasi tumekwenda zetu. Miaka ya mtu kuishi, miaka ya mtu kuishi ni miaka ngapi? Ni miaka wanakuambia ni 70. Maki ukijitoroa sana ni 80. Kuna watu wengine wanakuambia sema kuko watu wanafikisha 20, 200, unasema wanafikisha 150, unasema wanafikisha 120. Upate bahati ufikishe hata 100, ndugu yangu. Kwa hiyo dhambi unayofanya upate bahati hata 50 uifikishe, hata 60 uifikishe, ndugu yangu. Kwa siku ya leo watu wamefikisha hata miaka 30 haifiki. Unaona mtu mtoto kidogo anakufa 25, 22, 18, anakufa na nini jamani? Mbona anakufa mtoto eh? Unajishanga wewe mwenyewe anakufa na kitu gani? Anakufa na nini? Eh? Kwa ajili ya zambi. Wengine ni zambi na wengine ni kuonewa tu. Unasikia? Wengine kwa ajili ya zambi utasikia walimchoma moto, walimupiga kule, alibambwa na mwanamke wa mtu, alibambwa na mwanaume wa mtu, aliiba, balipigana kule, wanamupiga kitu kukichwa. Kwa ajili ya zambi inapunguza miaka yako. Kumbe zambi inapunguza miaka ya mtu. Kumbe zambi inapunguza miaka ya mtu, ndugu yangu. Tenda wema ili upate kuishi miaka marefu duniani. Tenda wema, tenda mzuri, kitu kia sawa ndugu yangu. Tenda wema ndugu yangu, mpendezeshe Mungu. Tenda matendo mazuri, tutende matendo mema ili tupate kuona ufalme wa mbingu. Tutende matendo mema ili tupate kumlaki Yesu. Yesu anarudi ndugu yangu. Yesu anarudi, atatukutanisha tuko muizi, atatukutanisha tuko mbuzinzi, atatukutanisha tuko muuchawi, tuko mubulozi, tuko mulusimango, tuko munini, atatukutanisha tuko mubile. Hatutaenda ndugu yangu, hatutaenda. Hatutamlaki Yesu kwa vile vitu ndugu yangu. Na miaka yetu itakuwa kidogo sana, na miaka yetu itakuwa kidogo. Zambi inapunguza miaka, watu wanakufa wepesi kwa ajili ya zambi ndugu yangu. Twende tuangalie Mwanzo 6, Mwanzo 6, twende tuangalie Mwanzo 6:2 mpaka 3. Pardon, Mwanzo 6:2 mpaka 3 inasema, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Mwana wa Mungu wakaona, wana wa Mungu wakaona binti za watu kama walikuwa wazuri, wakajitwalia wake wa wote ambao waliwachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mtu milele, kwa sababu yeye vile vile ni mwili, hata hivi siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa ajili ya zambi Bwana hawezi shindana na mwanadamu, hapana. Kwa ajili ya zambi Bwana hawezi vumilia. Bwana hawezi vumilia zambi ndugu yangu. Upande ushuke, Mungu hawezi vumilia zambi, hapana. Kuna wengine wanasema mbona Mungu njoo alituumba, atatuharibishaje tena, atatuuaje? Sikia nikufasirie, Mungu akukuumbia wewe kwa kusudi yenye uko naitenda pale penye uko, hapana. Mungu akuniumba mimi kwa sababu nitende mabaya, machukizo mbele ya macho yake, hapana. Mungu alikuumba wewe na mimi kwa sababu tutende mema, na njoo maana alituma mwanaye kwa kutukomboa kubile vifungo yenye shetani alitufunga bila kujitambua.
Kwa sababu shetani alitufunga sana ndugu yangu. Shetani alitufunga sana. Akatufunga ili tusipate kujua ukweli, akatufunga ili tusipate kumjua Mungu ni nani. Na njoo Mungu akasema, watu wangu wasipotee. Watu wangu wasipotee, akamtuma mwanae wa pekee kuya kutufungua kile kifungo. Lakini leo tunamkataa Yesu Kristu, tunaikalia paka maneno yetu ya kidunia, tunaikalia paka vitu vya kidunia, bwizi nini, tunaikalia vitu visivyostahili. Hiyo anasema Mungu atashindwa kukuharibisha, atashindwa kukuharibisha, atakuharibisha. Usijipe matumaini ya kusema mimi niko mtu wa Mungu, Mungu ashaniumba. Usijipe hiyo matumaini ya vile, tosha mwakili yako ndugu yangu. Mungu hawezi shindana na muovu, hapana. Mungu hawezi shindana na mtu muovu, hapana. Waliokuwa na kiburi atawashusha. Wenye kujipenda atawashusha wote. Ndugu yangu, tuangalie Mwanzo 6:5 inasema, Bwana akaona ya kama uovu wa watu ulikuwa mkubwa duniani, na ya kama mwanzo yote ya mafikiri ya mioyo yao yalikuwa mabaya tu siku zote. Na Bwana alijutia 6, na Bwana alijuta ya kwamba amefanya watu duniani ikamuhuzunisha moyoni mwake. Sasa uomo kusema Mungu mbona Mungu alishaniumba, mbona Mungu alishanitia mimi duniani, ataniharibisha je? Bana tuambia kusema Mungu akafanya nini? Akafadhaika. Bana tuambia kusema na Bwana alijutia, na iko najutia, anajutia kwa nini niliumba binadamu? Kwa nini? Yeye alituumba kwa upendo, yeye alituumba kwa kusudi maalumu, yeye alituumba kwa sababu tufanye kazi yake. Lakini sisi tunageuza ile upendo wake, tunatia kuwa uchungu kwake, tunatia kuwa maumivu kwake. Yasikutia upendo na sisi tumupende, yasikutia upendo kuwa mkubwa, lakini tunatia kuwa maumivu ndani ya moyo wake, tunatia kuwa uchungu, hata macho yake anakatala kutazama binadamu kwa ajili ya dhambi. Ndugu yangu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ndugu yangu. Tumjue Mungu kwa bidii. Tumjue Mungu kwa bidii ndugu yangu. Tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Mungu anajutia. Mungu anajutia. Alijutia kuumba mwanadamu, lakini upendo wake haukupunguka kwetu. Akasema malgre najutia, malgre singeumba, lakini nifanye je? Nitume tu mwana. Kwa upendo ule ule hayatosha kwake, akatutumia mwana wake wa pekee, mpendelevu, mwana wake peke yake tu, akamtoa kwa ajili ya upendo. Akaona akasema, hapana, nijaribu muhii njia. Nilijaribu kuwaumba mtu kwa sababu ya upendo wangu kwake, nimuoneshe upendo, nimuoneshe furaha, lakini wao wananiletea maumivu. Hata kama wanaleta maumivu kwangu, mimi nitapeleka tu upendo. Akatutumia mwana wake wa pekee. Lakini kwa hiyo yote hatuoni kitu mbele ya Mungu. Ni maumivu tu mtupu tunamuumiza. Kila siku mauaji, kila siku mapigano, kila siku make dunia inabadilika. Hakuna mtu tena kuogopa. Hata zamani alikuwa hivi, watu walikuwa wanaogopa mtu mwenzake. Kwa sasa hakuna tena kuogopana. Mauaji inakuwa kama njoo maji tu. Mauaji inakuwa kama mchezo pa dunia. Ndugu yangu, tujiazari. Tujiazari. Mungu yuko analia usiku na mchana, yuko anajutia. Kwa nini? Kwa nini alituumba? Kwa nini alituumba? Yuko analia usiku na mchana. Yuko analia usiku na mchana. Kwa nini aliumba mwanadamu? Lakini mwanadamu anashinda kujutia, lakini mwanadamu anashinda kujua ya kusema Mungu alituumba kwa ajili ya kusudi maalum. Mungu hakutuumba tu tukule tulale, tukula kulala, kula kulala, hapana.
Mungu alikuumba kuna kusudi yake na shabaha, kwa sababu kipindi anakuchagula wewe, kipindi anajua sema acha nimuite huyu mtoto wangu, na wewe unaitika kuitwa na Mungu, lakini unakuwa unakula unalala tu, na wengine wanaangamia na dhambi, na wengine wanakosa hata msaada wa kuwatosha penyewepo. Lakini ukipaza sauti, ujue ya kusema utamuokoa ule katika shimo ya jehanamu, utamsaidia mwingine mwenye kuelemewa. Tuangalie Mwanzo 7:17 mpaka 21. Mwanzo 7:17 inasema, na gharika ilikuwa siku 40 juu ya dunia, maji yakaongezeka, yakabeba safina ikapandishwa juu ya nchi. Maji yakashinda yakazidi sana juu ya nchi. Maji yakashinda yakazidi sana juu ya nchi. Safina ikaendelea juu ya uso wa maji. Maji yakashinda sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyo chini ya mbingu nzima ilifunikwa. Maji yakashinda mikono 15 kwa urefu juu ya milima, ikafunikwa. Miili yote iliyotambaa juu ya nchi ikakufa, ndege na ng'ombe na nyama na kila kitu kinachotambaa juu ya nchi na kila mtu. Ndugu yangu, kwa ajili ya dhambi Mungu alituma gharika. Kwa ajili ya dhambi, wale wote waliotenda dhambi, ndugu yangu, walikufa. Ukisoma sana kuchini wanakuambia kusema mulipona tu nani? Mulipona Noa na familia yake, kwa ajili walikuwa namuogopa Mungu. Noa alikuwa anamuogopa Mungu. Unapomwogopa Mungu unasevu maisha yako. Unapomwogopa Mungu unapata furaha. Unapomwogopa Mungu maisha yako iko sevu kwa ajili ya Mungu, kwa sababu hii pumzi tunayokuwa nayo haina sema ni yangu, hapana, ni pumzi ya Mungu. Akisema iondoe leo, nabakia bila pumzi, mimi nakufa. Akisema aiondoe leo, mimi nakufa. Sasa kwa ajili ya dhambi watu walikufa, wote walikufa. Mnabakia Noa tu ndio anabakia. Noa tu ndio anabakia. Ndugu yangu, tujiangalie ndugu yangu, ni kitu gani tuko nafanya? Tumurudilie Mungu. Tumurudilie Mungu ndugu yangu. Tuangalie Petro wa kwanza. Tusi wanatuambia Petro wa kwanza 3:19. Petro wa kwanza 3:19. Tunasoma katika jina Yesu Kristo. 3:19 mpaka 21 inasema, katika roho hii alikwenda vile vile na kuhubiri kwa roho waliokaa katika kifungo, wasiotii zamani, wakati uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja kwa siku na Noa, wakati safina ilipokuwa ikitengenezwa, ndani yake wachache watu 8 waliokolewa kwa maji. Mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unawaokoa ninyi sasa, Si kuondosha uchafu wa mwili, lakini jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu kwa njia ya ufufuko wa Yesu Kristo. Maana ya Noa kujifingilia ndani, kupona katika safina, maana yake banatuambia kusema ni ubatizo. Ni ubatizo ndugu yangu. Kubali kubatizwa na wewe na Yesu Kristo. Kubali kubatizwa ndugu yangu. Kubali kubatizwa. Usikufe bila kubatizwa ndugu yangu. Kubali, mkubali Yesu Kristo. Mkubali Yesu Kristo ndugu yangu. Kwa sasa ni Yesu Kristo ameshakuja. Kwa sasa ni Yesu Kristo ndugu yangu. Safina iliokoa watu ni kama vile Yesu Kristo alishakuya ndugu yangu. Yesu Kristo ukimpokea kwa Bwana Mwokozi yako ndugu yangu atakuokoa. Na safina watu wangeitika kuingia msafina wangeokolewa kwa sababu ya dharau, kwa sababu ya shetani ameshafunga fikra ya watu, wakadharau, wakamdharau Noa. Na njoo kwa leo ndugu yangu, Yesu Kristo anatangaziwa. Watu wanasema tangia alisemaga yuko nakuya, tangia alisemaga yuko nakuya, bado tuache tuenjoy lwetu, watu tufanye hivi. Ndugu yangu, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Ujiazari, acha ulichokifanya ndugu yangu, mpokee Yesu kwa Bwana Mwokozi wako. Zambi inapunguza miaka, zambi inaua. Bana tuambia kusema maana yake Mfano wa maneno haya ni ubatizo ambao unawaokoa Unawaokoa ninyi sasa, si kuondosha uchafu wa mwili lakini jibu la dhamiri safi, si kuondoa tu uchafu wa mwili. Mimi nilikuwa msharati, mimi naacha. Mimi nilikuwa muongo, mimi naacha. Dhamiri yako je mbele ya Mungu iko sawa? Tengeneza na dhamiri, maana ukuwe safi. Tukue safi mbele ya Mungu na dhamiri na mwili mzima. Tukue safi mbele ya Mungu ndugu yangu. Tukue safi mbele ya Mungu. Tukue safi mbele ya Mungu ndugu yangu. Tunapokuwa safi mbele ya Mungu, deje tunafanya nini? Tunabatizwa kwa maji, tunabatizwa kwa safina. Tukikuwa safi, hata miaka iliyopungukiwa, iliyopunguza dhambi iliyopunguza haitapunguka tena. Na udanganyike watakuongezea ile miaka uliyopoteza katika dhambi ndugu yangu. Mungu ni mwema. Mungu achie waliokuwa wake. Twende tuangalie mkitabu cha Petro, tumalizie mkitabu cha Petro wa pili. Petro wa pili 3:5. Petro wa pili 3:5 mpaka 9 anatuambia kusema, maana wanasahau kwa kusudi ya kuwa mbingu zilizokuwa tangu zamani na nchi iliyofanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu, na kwa neno hili dunia ilikuwa kwa wakati ule iligharikishwa na maji ikaharibiwa. Lakini mbingu zilizo sasa na dunia zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hili zikilindwa hata siku ya hukumu na uharibifu wao wasiogopa Mungu. Lakini wapenzi, msisahau neno hili moja, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengine wanavyozania kukawia, lakini ni uvumilivu kwenu, asiyetaka mtu mmoja kupotea, lakini wote wafike kutubu. Kipindi kia Noa ilikuwa ni maji, ni gharika, ileta gharika. Lakini kipindi kietu wanatuambia kusema moto unatungojea.
Kipindi kitu ndugu yangu ni moto. Moto ndio utatutwanga tusipoacha zambi. Sio maji tena, unasikia? Sio maji. Yesu Kristo hakuja kuhukumu, bali Yesu Kristo alikuja kuokoa. Wanatuambia kusema, lakini uvumilivu kwenu asiyetaka mtu mmoja kupotea. Mungu apende hata mmoja wetu kupotea. Kifo kia mwovu Mungu afurahiwe? Hapana. Kifo kia mwovu Mungu afurahiwi. Kifo kia mwovu Mungu afurahiwi, ndugu yangu. Na kukuja kuhukumu Yesu Kristo, bali alikuja kuokoa kila mmoja ampokeaye na amkubalie kuwa Bwana Mwokozi wake. Ndugu yangu, Mungu atusaidie tutoke kwenye tuko, tumurudilie Mungu. Tumurudilie Mungu ndugu yangu. Tutoke kwenye tuko, tuache zambi. Zambi inapunguza miaka, zambi inaua, zambi inaua mapema. Titre ya leo ujue kusema, nasema zambi inaua. Zambi inaua ndugu yangu. Tumwambie Mungu atupe akili ya kutambua hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Tumwombe Mungu atupatie fahamu ya kufahamu ya kusema huku niko naenda sio kwangu, nirudilie kwangu ni huku. Hiki niko nafanya sio kyangu, kyangu ni hiki. Kwa sababu Mkristo anajua kyake ni hiki na kia shetani ni hiki. Hautabeba kia shetani unasema ni kyako. Hapana ndugu yangu, kyako ni kyako. Hautasema kia mwenzako asema hiki ni kyangu na ni kia mwenzako. Hapana, kumbe kyako ni kyako na kia mwenzako ni kia mwenzako. Ndugu yangu, Mungu akusaidie na Mungu akupe neema ndugu yangu, upate kujua mazuri na mabaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta msikilizaji na mwangaliaji mfalme wangu katika mikononi mwako. Mupatie fahamu ya kutambua mabaya na mazuri. Mupe akili ya kujitambua mahali popote alipokuwa sio kwake, ili apate kukurudilia wewe Mungu ule mahali pa kuinuka. Baba, ninasema umeshatenda mfalme, kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako. Tunaenda kuomba kupita jina Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na Mungu akupatie neema upate kujua ukweli katika jina Yesu Kristo, amen.